Kwa hiyo wewe kama unajiona ni kolo, ni dunduka, popote ulipo, ulidhamiria baya kwa jasusi wetu, litakurudia wewe. Hatuna msalie mtume, ndugu zangu, hatuna msalie mtume. Mkiutaka uadui dhidi ya Yanga lazima ujipange mara mbili mbili. Yaani unapotaka uadui dhidi ya Yanga Afrika lazima ujipange mara mbili. Sisi ndo wakali wa hizi kazi, tushathibitisha kwenye kuchinja. Nani hajaona akichinjwa ngamia mbele ya Yanga? Shaliwa supu ya ngamia makao makuu ya Yanga Jangwani. Tushachinja ng'ombe zaidi ya 20 makao makuu ya Yanga Jangwani. Hawa mbuzi kitu cha kawaida kabisa. Shachinja mbuzi sana sisi. Kula supu pale ya mbuzi, tunamaliza jambo letu tunaondoka. Tumechinja ng'ombe pale, tunamaliza jambo letu tunaondoka. Wamechinjwa ngamia, watu wamekula supu, tunamaliza jambo letu tunaondoka. Hawa bla bla hawezi kutupigia sisi msasa, hawa hawezi. Tumedhamiria kufanya jambo hili tarehe 22. Yaani wakati wao wanachinja huku, sisi tunachinjia huku. Na jasusi atalindwa. Jasusi atalindwa. Na wakumlinda jasusi ni sisi. Kwenye mpira kuna mambo mengi sana. Ukitaka kujua kwamba ndugu zetu wana matatizo ya afya ya akili, yaani ukitaka kuligundua hilo, kila mtu ajiulize tu. Ukiwekewa Djigui Diarra na Yakubu Suleimani unaondoka na nani? Si swali dogo la kimpira. Ukiwekewa Pacome na Kibisawala unaondoka na nani? Si maswali madogo tu ya kimpira. Atufanye yani watu wamekausha, yani mnaifanya kama hamjui. Ndio uwekee Duke Abuya na Kante. Yaani nyewe wote hamjui mpira. Kwamba Yanga wana quality, wana best player na timu yao imekaa kwa muda mrefu. Watani mtatafuta kila chimbo,